Naitwa Engineer Ali Kilima, ni mwenyekiti wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa An-Nahl Trust. An-Nahl Trust tuko pamoja, tunafanya kazi za kijamii na Nama Trust, Nama Foundation ya Malaysia. Sasa hawa Nama Foundation tunashirikiana nao katika shughuli nyingi sana za kijamii. Kwa mfano kuelimisha taasisi zisizokuwa za kiserikali. Pia tunashughulika na kuelimisha vijana waweze kujitegemea na kuwa wajasiriamali. Kwa hiyo hayo ndio katika ambayo tunayafanya katika hali ya kawaida, lakini kwa sababu ya kutaka kuchangia pia juhudi za serikali katika eneo la afya, kuendeleza nini vituo vya afya, ndio Nama Trust, Nama Foundation wametoa kiasi cha pesa milioni 438, sisi tukiwawakilisha. Sasa katika hizi zote ni kwa vifaa tiba ambazo hivi vifaa tiba ni kwa hospitali za Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani.
Umekaa vizuri hapo?
Yes, hapo iko poa.
Mimi kwa majina naitwa Hamza Jabir. Mimi ni mratibu mkuu wa zoezi zima hili ambalo tunalo. Nama Foundation ya Malaysia kwa kushirikiana na Hanali Trust, taasisi ya kijamii iliyoko Tanzania, na NICE. Sisi wote kwa pamoja tulitenga pesa za Kitanzania bilioni 1 na milioni 300 kwa kipindi hiki cha miezi kadhaa kutokana na matatizo mbalimbali ambayo Tanzania yalikuta. Lakini sasa hizi mambo tunaona mazuri. Lakini kwa swala zima la Wizara ya Afya, sisi kama taasisi tulitenga pesa taslimu milioni 435 point, na kwa sababu tu tuweze kusaidia vifaa tiba. Tumenunua PPE kwa ajili ya madaktari wetu ambao wako mstari wa mbele kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Lakini vile vile tumenunua vitanda vya ICU, tumeleta vifaa tiba, kwa mfano mask tumezileta vile vile na vifaa vingine vingi kwa thamani hiyo ambayo nimeielezea. Lakini hivi vyote ni jitihada tu sisi kama taasisi kuweza kumsupport ndugu yetu, rais yetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli na dada yetu Ummy Mwalimu. Na leo mnaona tuko hapa wizarani, hapa Wizara ya Afya ambayo sasa wamehamia kwenye jengo la NIMR, ni kwa sababu ya kukabidhi vifaa tiba hivyo. So tumetoka kwenye ndani kuweza kukabidhi vifaa ambavyo tumetakiwa kukabidhi, lakini vile vile tunashukuru, tumeona jitihada na watu mbalimbali, wadau mbalimbali, na hii ni sehemu tu ambayo sisi kama taasisi tumeona tufanye hivyo. Lakini kingine cha kusema ni kwamba sisi kama taasisi tunafanya kazi nyingi katika jamii, tunasaidia asasi mbalimbali zisizokuwa za kiserikali, asasi za kiraia. Vile vile tunasaidia vijana, kuwa train vijana kuwa youth change maker, vijana ambao wanaweza kupambana katika maisha haya ya Tanzania. Lakini vile vile tunaweza sisi kama taasisi, kazi yetu kubwa tunafanya, tunaziempower taasisi zisizokuwa za kijamii, hizi civil society organization. Hii ndio taasisi yetu na ndio kazi tunazofanya sisi kama taasisi ya Nahl Trust hapa Tanzania, na tumeweza kufanya jukumu hili. Lakini vile vile kutokana na hizi changamoto za hapa na pale, tumeweza kuzisaidia familia 5,000 za Watanzania, Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa ajili ya vyakula, package ya chakula. Na tumefanya hivyo, tumemaliza. Na leo tunakabidhi vifaa katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye wizara hii ya afya. Asante.